Kosoa mtangulizi wake Rigathi Gachagua kwa kile alichokitaja kuwa kushindwa kuleta maendeleo katika eneo la Mlima Kenya alipokuwa madarakani. Akizungumza na wakazi wa kaunti ya Meru leo, Kindiki alisema Gachagua hana jipya la kuwapa wananchi na kuwataka wapiga kura wa Mlima Kenya wazingatie utendakazi wao wawili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Aidha, alilaani vurugu zilizotokea wakati wa maandamano ya Sabasaba akisema zilisababisha hasara kubwa kwa wafanyakazi.
Saa ile wewe ndio uko kwa kiti, hakuna kitu umesaidia sisi nayo, haujatujetetea. Wakati unatetea Kenya nyingine, utetea hata sisi tupate kitu, lakini ukitoka kwa kiti ndio sasa unakuwa shujaa wa kututetea, na wewe ni raia kama wale wengine. Oh, hao watu, unajua hao watu walituona usiku, hawajawahi kutuona mchana. Walituona, hawakutuona vizuri, walituona usiku. Mimi saa ile tutakuja hapa kuomba kura, nitawatajia, na nikifika constituency hivi nataka swali ya kwanza niulize Bwana DP, tuambie wewe na rais ni nini mmetufanyia kwa hii constituency. Sasa hao wengine watasema nini? Mliwaona huku wakiwa kwa viti? Walijenga hata shule moja? Mambo ya maendeleo tutajaribu vile tuwezavyo. Najua kuna sehemu bado tunahitaji kufanya bidii zaidi, lakini mambo ya siasa, mimi kuna mambo nimeona ambao nimeona tukiendelea hivyo yatatuharibu kama jamii. Kuchoma duka ya mtu, supermarket ya mtu, petrol station ya mtu, mimi sikuiona siku hiyo, na wale ambao waliona siasa ya siku hiyo watakuambia kama naongea ukweli.